Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi samii alalim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha al mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u walilkafirina adhabun alim. Ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi walal mushrikina an yunazzala alaykum min khairin min rabbikum wallahu yakhtassu birahmatihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, yani wanaambiwa wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la taqulu ra'ina, msiseme kuanzia sasa ra'ina, msitumie ili neno ra'ina. Waqulu unzurna, na badala yake tumieni neno unzurna. Wasma'u, na kuweni wasikivu, usikivu wa taa. Walilkafirina adhabun alim, na ipo kwa ajili ya hawa makafiri adhabu yenye maumivu. Ma yawaddu alladhina kafaru, hawapendi hawa waliokufuru, min ahli alkitabi, katika watu wa kitabu, wala almushrikina, wala makafiri katika washirikina, hawapendi an yunazzala alaikum min khairin min rabbikum, hawapendi kuteremshiwa nyinyi khairi yoyote kutoka kwa Mola wenu. Wallahu yakhtassu birahmatihi man yasha, na Allah humpa mahsusi rehema zake anayemtaka. Wallahu dhul fadli alazim, na Allah ni mwenye fadhila kubwa. Aya hii ya 104 amesema mwanawachuoni Ibn Kathir katika tafsiri yake akinukuu maneno ya sahaba Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu. Ibn Abbas ametoa maneno yaliyosimuliwa na sahaba mwingine Ata, anasema maneno haya: ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina, enyi waumini msiseme hili neno ra'ina. Ata anasema wadhalika anna al-araba kanu yatakallamuna biha, walikatazwa kwa wahyi kutoka mbinguni kwa sababu Waarabu walikuwa wanalitumia neno hili sana, wanasema hili neno ra'ina. Falamma sami'ahumul yahudu, Mayahudi walipowasikia Waarabu wanalitumia hili neno, falamma sami'ahumul yahudu yaqulunaha linnabii sallallahu alayhi wasallam, Mayahudi walipowasikia Waarabu wanalitumia neno hili kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, ajabahum dhalika, Waarabu walilipenda. Hawakulipenda kwa sababu zuri, wamelipenda kwa shari. Walivutiwa nalo hili neno Wayahudi. Waarabu wanalitumia sana. Wayahudi walipolisikia linatumika sana na Waarabu kumwambia mtume wao, Wayahudi wakalipenda hili neno. Wakana ra'ina fi kalami alyahudi sabba alqabiha, wakana ra'ina fi kalami alyahudi asabba alqabiha. Hili neno ra'ina kwenye lugha yao Wayahudi lilikuwa lina maana ya matusi mabaya sana. Si mnajua lugha zinakuwa zina tofautiana. Sasa inawezekana kwa lugha ya watu wengine wakawa wanalitumia neno, kwenye lugha yetu sisi ni matusi.
Au sisi tukawa tunalitumia neno kwenye lugha yetu, kwa watu wengine likawa ni matusi. Achilia mbali hizi lugha kubwa kubwa, hata lahaja tu za watu wanaongea lugha moja. Inawezekana watu wa mahala pamoja wakawa neno fulani hawalitumii kwa sababu kwao lina maana nyingine. Kama kwa mfano hapa kwetu tunaongea Kiswahili sote, lakini tuna lahaja zetu tofauti, lugha za mitaani. Kiswahili wanachoongea watu Mbatu tofauti na Kiswahili watachoongea watu wa Matemwe, tofauti na Kiswahili watakachoongea watu wa Makunduchi. Si unaona tofauti kama hizi? Kwa hiyo huwa kuna maneno yakitumiwa mahala fulani, mahala fulani hayo maneno hawayatumii. Sasa kwenye lugha ya Uyahudi hili neno raina liko, lakini linatumika kwa maana mbaya, ni matusi. Kwenye maneno ya Waarabu walikuwa wanalitumia kwa maana yao ambayo ni nzuri. Raina bimaana asili yake inatokana neno arriaya, uchungaji. Hata kwenye dini ya Kinasara wako watu wenye dhamana za uongozi wa kidini wanaitwa wachungaji, wanachunga watu, japokuwa wanaitwa kondoo wa Bwana, lakini ni watu. Mnafahamu hicho kitu eh? Kwa hiyo Wayahudi wakavutiwa na hili neno kwa sababu hii. Wakana raina fi kalami lyahudi sabba alqabiha, neno raina kwenye lugha ya Wayahudi lilikuwa na maana ya matusi mabaya sana. Sasa walipolisikia wanalitumia Waarabu wenyewe, faqalu, Wayahudi wakasema, inna kunna nasubu Muhammadan sirra, sisi kwa muda mrefu tunamtukana Muhammad kwa siri, kwa sababu ya kuogopa hapa watu wake wasije wakakasirika, amani ikavunjika. Tulikuwa tunamtukana Muhammad kwa siri. Falana a'linu sabba li Muhammadin, sasa hivi dhihirisheni matusi yenu waziwazi kwa Muhammad. Wale viongozi wao wanawaambia wafuasi wao, falana, sasa hivi. Zamani tulikuwa tunamtukana kwa siri siri. Falana, sasa hivi, alinu sabba li Muhammadin, dhihirisheni matusi yenu kwa Muhammad. Liannahu min kalamihim, kwa sababu hayo matusi mtakayoyatukana yanatokana na maneno yao wenyewe. Wao wanasema hivyo, na nyinyi yale maneno wanayoyasema yenye maana ya matusi kwetu yatumieni mkikutana na Muhammad. Fakanu yaatuna nabiya sallallahu alayhi wasallam, walivyokwisha kupewa maagizo yao hayo na viongozi wao, wakawa wanakuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fayaqulun, wakifika Mayahudi kwa Mtume wanamwambia ya Muhammad, hawamwiti ya Rasulallah wala hawamwiti ya Nabii Allah, kwa sababu wao hawamtambui kama ni mtume. Wakija kwake wanamwita ya Muhammad, ra'ina, ra'ina, e Muhammad, ra'ina. Wakishamwambia hivyo, yadhhakuna, wanaondoka wanacheka. Fafatina biha rajulun min al-ansari, mtu mmoja katika watu wa Madina, wale walinzi wa mtume na masahaba wake wa karibu, akafahamu huu ujanja uliopo. Kwa nini hawa wanakuja makusudi wanamwambia mtume raina, alafu wanaondoka wanacheka? Sahaba mmoja akafahamu siri iliyopo. Wa huwa, na sahaba wenyewe Saad ibn Ubada, anaitwa Saad ibn Ubada, ni mmoja katika viongozi wa yale makabila makubwa ya Madina. Wa kana arifan bi lughati al-yahudi, na huyu Saad ibn Ubada alikuwa anaelewa vizuri lugha ya Kiyahudi. Wayahudi na Waarabu walichanganyika kwa muda mrefu. Kwa hiyo Waarabu walikuwa wanafahamu lugha ya Kiarabu vizuri na Waarabu walikuwa wanafahamu lugha ya Kiyahudi vizuri. Kwa hiyo Saad ibn Ubada akafahamu siri iliyopo ya maneno yao hawa Wayahudi. Faqala, akasema Saad ibn Ubada kuwaambia Mayahudi, ya aada Allah, enyi maadui wa Allah, alaikum la'natullah, laana za Allah ziwe juu yenu. Walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, ninakuwapieni Kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko kwenye dhamana yake, yani ndo anamwapa Allah. Na kuwapieni nyi Mayahudi, la in sami'tuha min rajulin minkum, endapo nitalisikia neno hili kwa mtu yoyote katika nyinyi Mayahudi, munamwambia Mtume, la adribanna unuqahu, namkata shingo yake. Kuanzia leo nikimsikia Yahudi yoyote anamwambia hivi Mtume, mimi sisubiri, namkata kichwa. Faqalu, Mayahudi wakasema kumwambia Saad ibn Ubada, alastum taqulunaha lahu, kwani nyewe wenyewe si mnamwambia mtume wenu maneno haya? Nyinyi si mkikutana naye mnamwambia raina raina, si mnamwambia nyinyi wenyewe? Sasa sisi utupigie nini? Tunakosa gani? Fa anzala Allahu ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina. Allah akashusha aya hii, enyi waumini, nyinyi msiseme ili neno, msilitumie. Na Qur'ani ikishuka inakuwa ndio tabia ya watu, Waislamu wanaifuata. Ikawa hili neno limepigwa marufuku kutoka mbinguni. Na hii ndo katika sharafu ya Uislamu, kwamba jambo ambalo linaepukika basi liepukwe. Vita, magomvi sio kitu kinachopewa kipaumbele. Tatizo si hili neno, nyinyi msilitumie kuanzia sasa, kwa sababu wao hoja yao nyie wenyewe mnalitumia. Kwa hiyo nyinyi msilitumie kuanzia sasa ili neno, sababu viashiria vibaya ndo vilishachomoza. Huyu mmoja kishafahamu, kawaambia nikimsikia yote kati yenu wanalitumia ili neno namkata kichwa. Na hawa nao simbe, wasingekubali, pangetokea vurugu, visasi, mapigano. Sababu ni neno. Kwa hiyo Allah akasema hili neno nyinyi msilitumie, limepigwa marufuku kwa sababu ya kulinda amani ya watu na heshima za watu, kwa sababu mtu ambaye hastahiki kutukanwa akitukanwa kavunjiwa heshima yake. Na huyu mtu kama ana watu nyuma yake wanampenda, wanamthamini kama alivyokuwa Mtume, wasingekubali. Na hawa wangesema hatukubali, na hao upande wa pili wangesema tuko tayari kwa lolote, pangetibuka. Dawa yake ikawa ni kuzuia ili neno tu lisitumike, nyinyi msilitumie. Madamu Waislamu wamepigwa marufuku wasilitumie, obviously na hawa upande wa pili watashindwa kulitumia tena, hawana ile sababu. Nimefahamika eh? Haya. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, la taqulu ra'ina, musiseme hili neno ra'ina. Tuchunge, tusimamie, ewe mtume wa Allah, nyinyi hili neno musilitumie, kwa sababu maadui zenu wanalitumia vibaya. Wakulu, badala yake, badala ya hili neno tumieni neno jingine. Maneno si mengi. Wakulu nzurna, tumieni neno jingine lina maana ile ile. Tuangalie ewe mtume wa Allah. Wasma'u, na mkiambiwa jambo kuweni wasikivu, kuweni watiifu. Walilkafirina, na ipo kwa hawa makafiri adhabun alimun, adhabu yenye maumivu. Ma yawaddu alladhina kafaru, na hii nyingine ya pili, hawapendi waliokufuru, min ahli alkitabi wala almushrikina, waliokufuru katika watu wa kitabu wala hawa washirikina, hawapendi an yunazzal alaikum, muteremshiwe nyinyi, min khairin min rabbikum, khairi yoyote kutoka kwa Mola wenu. Hawapendi kuona kwenu mna kitu chochote kile cha manufaa. Wallahu yakhtasu birahmatihi man yasha, na Allah humpa makhsusi rehema zake anayemtaka. Wallahu dhul fadli alazim, na Allah ni mwenye fadhila kubwa. Hii nayo tafsiri yake, ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi, hawapendi waliokufuru katika watu wa kitabu. Qala almufassirun, wamesema wanawachuoni wa tafsiri ya Qur'ani, innal muslimina kanu idha qalu lihulafaihim min alyahudi, Waislamu wa Madina walikuwa Wanapowalingania wale waitifaki wao wa Kiyahudi. Wayahudi waliwagawa watu wa Madina, tumezungumza hili. Kwa hiyo wengine wakawa kama ni wafadhili wa Ausi, wengine wakawa kama ni wafadhili wa Khazraj, wana ukaribu Mayahudi. Kwa hiyo Waislamu ambao wanaitifaki na Wayahudi wa Banu Quraidha, hawa ndo marafiki zao, wanadili baadhi ya mambo. Na Waislamu ambao walikuwa wanaitifaki na Banu Qainuqa au Banu Nadhiri, nao wanakuwa wana miamala yao wanayofanyiana. Kwa hiyo ule usuhuba wao wa zamani ulikuwa unawapelekea Waislamu wa Kiarabu wawe na tamaa, kwa sababu hawa ni watu wa kitabu, wameishi kwa wahi muda mrefu, wameletewa mitume wengi kwao, wanaishi kwa kufata maagizo ya kitabu halali kilichotoka mbinguni. Kwa nini wasifahamu ukweli ulioko kwenye Qur'ani ulioletwa na huyu mtume wa mwisho? Kwa hiyo walikuwa wanafanya juhudi kubwa kuwalingania, kuwafahamisha. Wanaona labda hawajafahamu tu, hawajapata dalili, bado hawajaridhika kwamba huyu ni mtume kweli. Kwa hiyo walikuwa wanatumia kila kilichowezekana Waarabu kuwalingania Wayahudi ili wasilimu. Walikuwa wanatamaa wakiufahamu ukweli, wakisilimu, basi itakuwa kheri kwao. Kwa hiyo Waarabu walikuwa wanawalingania watu wa kitabu. Sasa kwa zoezi hili Waarabu walikuwa wanawaambia Wayahudi, aminu bi Muhammadin, muaminini huyu Muhammad ni mtume kweli wa Allah. Historia yake ni hii hii hii, ishara zake ni hizi na hizi na hizi, muaminini Muhammad. Qalu, Wayahudi wakasema, ma hadha alladhi tad'unana ilayhi bikhairin mimma nahnu alayhi, hichi mnachotulingania nyinyi Uislamu wenu huu si bora kuliko dini yetu tulionayo. Dini yetu sisi bora kuliko hiyo yenu. Sisi ni watu tuna historia ya kuishi kwenye dini kwa muda mrefu, tangu nyinyi mlipokuwa mapagani mnaabudia masanamu. Kwa hiyo Wayahudi wanawavunja moyo na kuwakatisha tamaa Waarabu. Walikuwa wanawaambia, ma hadha alladhi tad'unana ilayhi, hichi mnachotulingania sisi tuje tukifuate, hakikuwa kitu hiki bikhairin mimma nahnu alayhi, kwamba ndo bora kuliko tulichonacho sisi. Dini yetu sisi itabaki kuwa bora tu ya Uyahudi. Wala wadidna lau kana khairan, na tunatamani lau kama na nyinyi mngeshika kitu bora cha kheri zaidi kuliko hicho. Kwa hiyo kama mna akili, achaneni na huo Uislamu, kuweni Mayahudi, fateni dini yetu, ndo dini bora zaidi. Faanzala Allahu ta'ala hadhihi al-aya, Allah ndo akateremsha aya hii, na nyingine nyingi zilikuja kwa kadhia kama hizi. Nyingine tumeshazisoma huko nyuma, tumezisoma aya huko nyuma zinasema, afatatumauna an yu'minu lakum, hivyo nyinyi mnatamaa kuwa watu watakuaminini siku moja. Waqad kana fariqun minhum yasma'una kalama Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Mnatamaa kuwa watakuaminini hawa siku moja? Hawa kukufuru yao sio ya ujinga, sio ya bahati mbaya, si kwa sababu hawajui. Kukufuru yao wanakufuru kwa makusudi, wanakufuru kitu wanachokielewa. Kwa hiyo tamaukeni na nyinyi kupata Uislamu wa watu hawa. Ziko nyingi hizo aya. Kwa hiyo hapa Allah akateremsha aya akasema hivyo, ma yawaddu alladhina kafaru, hawapendi wale waliokufuru. Bimaana kukufuru kwao kumekuja makusudi baada ya kufahamu hichi kitu. Heshima hii sasa wamepewa hawa watu tuliokuwa tunawaburuza kwa muda mrefu, na kwa sababu heshima hii ya utume imepelekwa kwao, sisi inabidi tunyenyekee kwao, tupige magoti, watuongoze. Hatuko tayari na hilo. Kwa hiyo Wana uadui wa makusudi na Uislamu na Waislamu, na kwa maana hiyo hawapendi kuona Waislamu wananufaika na kheri yoyote. Kheri yoyote watawafisidia tu, watawaharibia tu. Naam, ruya imesimliwa hadithi anna alyahuda qalu, kwamba Mayahudi walisema. Ruya imesimliwa hadithi anna alyahuda qalu, kwamba Mayahudi walisema, ala taajabuna li amri Muhammadin, hamshangai habari ya Muhammad, hamumshangai Muhammad. Kwa nini wamshangae? Yaamuru ashabahu biamrin, anawaamrisha watu wake jambo leo, thumma yanhahum anhu, halafu kesho anawakataza lile lile. Anawaamrisha jambo leo, kesho anawakataza. Leo kasema hivi, kesho anasema hivi. Leo kasema hivi, kesho anasema hivi. Hana msimamo mmoja. Hamumshangai? Hii ni ishara ya kuonyesha huyu mtu si mtume wa Mungu. Maana Mungu si mbabaifu. Mungu anajua kila kitu na mambo yake yanakuwa yamenyooka. Mungu akihukumu jambo, jambo hilo linabaki liko sahihi maisha yote. Yeye kila siku mara kaamrisha hivi, kesho anakuja na agizo jingine. Ni mtiririko wa kutaka Waarabu wamkatae huyu mtume, wamtoe maanani, wamuone si kweli kuwa ni mtume wa Mungu. Mungu hafanyi makosa kama haya. Leo kaja na agizo, watu wanalichukua wanalifanyia kazi, kesho au kesho kutwa anakuja na agizo jingine, anawakataza jambo alilowaamrisha juzi au jana. Kwa hiyo Wayahudi wakasema, hamshangai habari ya Muhammadi, anawaamrisha watu wake jambo leo, halafu lile lile anakuja kuwakataza. Wayamuruhum bikhilafihi, akishawakataza alilowaamrisha jana, anakuja kuwaamrisha jengine tofauti. Wayaqulu alyawma qawlan, halafu Muhammad leo anaweza akasema kauli moja, akatoa tamko. Wayarjiu anhu ghadan, kesho yake kauli yake akaifuta, akasema ajwar. Fama hadha alquranu illa kalami Muhammadin, illa kalamu Muhammadin. Eleweni kwa dalili hizi, hii Qur'ani si maneno ya Allah, ni maneno ya Muhammad mwenyewe, kwa sababu ni maneno ya kiumbe, ndio maana anababaika, mara anasema hivi, mara anasema hivi. Kaamrisha leo, kesho anawakatalia alioamrisha jana. Yakulu min tilqai nafsihi, haya maneno Muhammad anayatoa kwenye nafsi yake mwenyewe, hajashushiwa wahi. Yunaqidu ba'dahu ba'dan, maneno yake yanapingana au yanakinzana yenyewe kwa yenyewe. Faunzilat, waliposema hivi ikashuka aya nyingine inayofuata hapo mbele, ma nansakh min ayatin au nunsiha na'ti bikhairin minha au mithla. Ma nansakh min ayatin au nunsiha, aya yoyote tunayoifuta kwenye Qur'ani kuna vitu vinaitwa nasikh na mansukh, na kwenye hadithi pia viko. Mansukh ni aya iliyofutwa, imefutwa hukumu yake. Inaweza kuwa ipo inasomwa, lakini hukumu yake inakuwa imebatilishwa, imeletwa nyingine. Sasa kama hilo ndilo wanalohoji Mayahudi, Allah akamwambia mtume wake na awaambie wafuasi wake, haya hayafanyi Muhammad, yanafanywa na aliyemtuma Muhammad, na pia yanafanywa kwa hikma maalumu. Huyo Allah mnosema hababaiki, anayafanya yeye haya kwa hikma maalumu.
Yeye hababaiki kweli, wala hafanyi makosa, lakini anaenda na udhaifu wa viumbe wake, anawajenga taratibu. Mtu huzaliwa kitoto kichanga, alafu akaja hapa duniani anakuwa anakwenda kwenye growth process, anakuwa kila siku, anakuwa kila siku. Hajaja binadamu mzima mzima, mtu mzima na akili yake na mali yake na elimu yake, hajaja hivyo. Kwa hiyo kwa mujibu wa mazingira na hali fulani, kinaletwa kitu kwa kunasibiana na mazingira hayo. Mazingira yakibadilika, kinaletwa kingine kinachokopu na hayo mazingira. Hapa hakujafanyika makosa. Ma nansakh min ayatin, tunachokifuta katika aya, au nunsiha, au tunachokisahaulisha. Hizo ni njia mbili zilikuwa zinatumika kwa Mtume. Anapewa agizo, anawaagiza watu, linafanya kazi kwa muda. Muda ukiisha, analetewa agizo jingine, lile la awali linakuwa halifanyi kazi, linafanya kazi la pili. Hiyo ndo inaitwa nasikh na mansukh. Tunapofanya zoezi hili, au nunsiha, au tunapokusahaulisha, Mtume aliambiwa sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah, hii Qur'ani usifanyie papara, tutakusomesha na hutoisahau. Hata kama hujui kusoma na kuandika, tutakusomesha Qur'ani, utaihifadhi moyoni, hutoisahau. Illa ma sha Allah, ila utakisahau atakachotaka Allah ukisahau. Kwa hiyo ziko habari nyingine au aya nyingine alikuwa analetewa Mtume, nazo zina malengo ya kwamba zifanye kazi kwa muda. Muda ukiisha anazisahau tu, hazikumbuki tena. Akizisahau Mtume ndo zinapotea tena kwenye ulimwengu wa kusomwa na watu waumini. Lolote katika haya linapofanyika, tunalifanya sisi makusudi. Tukifanya hivyo, naati bi khairin minha, tunaleta aya nyingine iliyokuwa bora zaidi kuliko tulioifuta au tuliokusahaulisha, au misliha, au tutaileta kama hiyo, lakini itakuwa hiyo nyingine ndo bora zaidi kwa mazingira husika kuliko hiyo nyingine iliyopita. Alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir, kwani wewe hujui Mtume kwamba Allah anaweza kila kitu? Kwa hiyo haya anayafanya kwa uwezo wake. Alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ardi, kwani hujui kwamba Allah ndiye mwenye kumiliki vya mbinguni vyote na vya ardhini vyote? Wama lakum min duni llahi min waliyin wala nasir, nyinyi viumbe mkimwacha Allah, akikosekana kwenu Allah, hamtompata mwingine atakayesimamia mambo yenu wala atakayekunusuruni na adhabu zake Allah akiamua kuadhibu. Kwa hiyo aya zetu hizi tunazosoma leo ni vizuri tukazizingatia kwa makini, zina mafunzo mengi na muhimu sana. Mafunzo mengi na muhimu sana. Tunaanza na hiyo ya 104, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini. Inshallah tuendo sisi. Hadha nida'un min Allahi jalla sha'nuhu lilmu'minina, huu ni wito aliyeita ni Allah subhanahu wa ta'ala, kawaita watu wenye sifa maalum ya imani. Kwa hiyo kinachofuata kinawahusu walioitwa waumini. Usipokuwa muumini una khiari yako kuachana nayo, lakini kama muumini ndo umeitwa weye, kwa sifa hiyo unapewa majukumu, unaagizwa mambo. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Allah ndo kaita, kawaita waumini, kawaita kwa sifa ya imani. Yukhatibuhum fihi, Allah anawasemesha kwa hiyo sifa yao ya imani. Kama huna imani basi achana nayo, kama una imani yanakuhusu. Fayaqulu, anasema Allah kwa aliyowaita, la taqulu ra'ina, msiseme kuanzia sasa neno ra'ina. Enyi waumini, msiseme neno ra'ina. Na waumini walikuwa kwa Qur'ani laini, likishuka agizo linatekelezwa hapo hapo. Maisha yao yalikuwa yanabadilika.
kwa mujibu wa amri, maagizo, maelekezo, targhib, tarhib wanazoshushiwa kila siku. Walikuwa katika ujahilia, wanafanya mambo ya ovyo ovyo. Walisarifiwa kwa sababu ya Qur'ani, maagizo yanayokuja. Jamii yao ikabadilika, ulimwengu mzima ukaingia ustaarabu, kwa sababu walipatikana watu walioubeba ule ustaarabu na wao wakausimamia. Aya imeshuka leo, imewakataza waumini jambo, kesho halionekani kabisa, wamekatazika. Ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina, enyi waumini musiseme neno ra'ina. Yani la taqulu ra'ina kwa maana raqibna wa amhilna, tuchunge ewe mtume wa Mungu, tuchukulie kwa udhaifu wetu, tulee taratibu, tupeleke kwenye mema, maadili mazuri yanayotakiwa. Hata natamakanu min hifdhi ma talaqihi alaina, au hata natamakanu min hifdhi ma talqihi alaina, tuchunge na utusimamie taratibu kwa upole, maana tunatoka kwenye mazingira magumu, mpaka tuwe na uwezo wa kuyapokea na kuyafanyia kazi hayo unayotusomesha. Yani tukiwa na udhaifu wetu wa kibinadamu tuchukulie, lakini utuchunge taratibu mpaka tufikie mahala pale unapotaka utupeleke. Walikuwa wanakusudia hivyo. Allah akamwambia ili neno raina kuanzia sasa msilitumie, litazaa shari. Waqulu unzurna, badala ya raina semeni neno jingine unzurna, lina maana ile ile, yani intazirna wartakibna, tuchunge kwa kutuangalia taratibu na utufuatilie, utupeleke unakotupeleka kwa kuvumilia udhaifu wetu, hatua kwa hatua, taratibu, kuwa mpole. Na Mtume amesifiwa hivyo na Qur'ani, fabima rahmati min Allahi, kwa sababu ya rehma ya Allah aliyokujalia weye kiumbe wake, linta lahum, umekuwa ni mtu laini kwa hawa watu. Yani yeye ni kiongozi, lakini kawa laini kwa anaowaongoza, ni mtu mpole, mkarimu, mnyenyekevu. Allah akaambia walau kunta fadhan ghaliza alqalbi, kama ungekuwa ni mtu mwenye maneno mabovu, makavu live, matusi, kukemea kemea, halafu ukawa na moyo mgumu kwa hawa watu unaowaongoza. Yani we ukimwendea kakunja uso utafikiri jiwe, likimtoka neno we utafikiri umepigwa na upepo wa kimbunga. Angekuwa hivyo mkali mkali kwa watu, Allah anamwambia lamfadhu min haulika, hawa watu wote wangelikukimbia, usingekuwa na mtu. Lakini kakaa na watu wanatoka kwenye mazingira magumu, wana tabia za ajabu ajabu, na kila mmoja akawa anajua huyu kiongozi wangu ananithamini na ananipenda. Watu wote walikuwa wanajisikia wanapendwa. Kwa hiyo alikuwa katengeneza ukaribu na watu, watu hawamkimbii, wanamkimbilia. Alikuwa yuko na watu karibu, ni mtu wa watu. Kwa hiyo wao ndo walikuwa wanamwambia hivi, tuchukulie utakapoona tumefanya sio sawa, hukuridhika, tuchukulie kwa udhaifu wetu, tulee taratibu, tutafika inshallah huko unakotupeleka. Alikuwa yuko karibu sana na watu, lakini pakarekebishwa jambo dogo ambalo lingeachiwa lingeleta matatizo makubwa. Neno hili tu msitumie kama chanzo ni hili neno, hili neno kuanzia sasa nyinyi msilitumie, tumieni neno hili badala yake. Na ndivyo inavyokuwa kwa mtu mwenye insafu. Unapomkataza mtu kitu na mwenyewe kakipenda, kakizoea, basi unatakiwa umpe badala yake, na Allah ndo kafanya hivyo. Msizini, zinaa ni uchafu na ni njia mbaya, lakini kakwambia oweni mnaowapenda katika wanawake, wawili pamoja, watatu pamoja na wanne pamoja. Umekatazwa hili, umeambiwa hili baya, lakini fanya hili, hili zuri. Yote maagizo ya Qur'ani yako hivyo. Hichi hakitakiwi kibaya, hata kama kina makamio makubwa, mtamtia mtu motoni, hatoki na hivi, lakini hicho ushaambiwa hakifai, badala yake ushapewa kipo. Fanya hicho ulichoambiwa kizuri, hichi kibaya achana nacho. Usizini, oa. Usilewe, mbona juisi zipo tele tu, maziwa na nini, kunywa vitu vingine. Lazima unywe pombe? Yani unatoa pesa halafu wewe unakwenda kunywa gongo na huku umekunja uso, roho inakwangulika pale, upate na chumvi kidogo na pilipili kwenye asusa ushushie. Wewe una akili? Hichi kibaya, tumia hichi kizuri. Hebu tafuta maziwa kidogo, lita moja, piga juisi za matunda za nini, kunywa. Lazima unywe pombe? Umeambiwa pombe mbaya, inakuharibia akili yako. Innama yuridu shaitanu an yuqia bainakum aladawata walbaghdha fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikri llahi wa ani salah fahal antum muntahun. Wamefahamishwa kabisa ubaya wa pombe. Shaitani ndo anakuhamasisheni mulewe, kwa sababu innama yuridu shaitanu, anachotaka shaitani kwenu, kwa sababu ni adui kwenu, ataka waharibie. Yuridu an yuqia bainakumul adawata walbaghdha, anajua kwa nyenzo hii ya pombe atachochea baina yenu uadui na magomvi yasiyokwisha. Mlevi hana kheri, atakera watu tu, na waliokereka nao wepesi wengine wa kuchukua hatua. Watakupiga fimbo njiani, watakufanyia vinginevyo, wakunyang'anye nguo uende nyumbani utupu. Si ushawakera na wao watakukera. Haya ndo anayoyataka shaitani, magomvi, fujo ya kutoeni kwenye ule utu wenu na ustaarabu. Kwa hiyo hichi kitu hakifai, kimekatazwa kwa sababu hakifai, madhara yake makubwa kuliko manufaa. Innama yuridu shaitanu, si vinginevyo anataka shaitani an yuqia bainakum, atokezeshe, aingize baina yenu aladawata walbaghdha, uadui na chuki, muchukiane, fil khamri wal maisir, kwa kutumia pombe na kwa kutumia kamari. Wanaoenda kucheza kamari, kila mtu huwa anatamaa ashinde, lakini mtashinda nyote? Si anaweza akashinda mmoja au wawili, wengine wakawa wamefutwa. Kuna watu zamani, sijui kamari za siku hizi za kistaarabu zinaitwa, lakini zamani watu wanajichimbia welezo huko, kulikuwa pori, mtu anakwenda na akiba yake ya kuchezea inaisha, kafutwa yote, anaanza kuvua na kofia natoa kofia, labda anasema hii ndo itanikomboa nitapata, inafutwa. Anavua na shati anafutwa, anavua suruali inafutwa, anaweka viatu vinafutwa. Hasa mtu ataondokaje pale? Anachomoa kisu, anaua mtu kwenye kamari. Hamaki ishamjia, kafutwa vyote, mauaji yanatokea kwenye kamari. Sasa huu mchezo gani? Sheitani ndo anayefanya haya, aingize chuki na magomvi miongoni mwenu, fil khamri wal maisir. Lakini sio hayo tu, na mengine ya kiroho pia anakuharibieni. Wayasuddakum an dhikrillahi, kwa kutumia pombe na kamari anakunyimeni time ya kumdhikiri Allah, hamumkumbuki Allah kabisa mkiwa kwenye fani hizo. Wayasuddakum, anatumia hivyo sheitani akuzuieni nyinyi an dhikrillahi, kumkumbuka Allah, wa ani sala, na msikumbuke swala kabisa. Wewe ukishapiga murji utakumbuka swala tena? Ukiwa kwenye vikao vya kamari unaikumbuka swala? Haiji kabisa akilini. Fahal antum muntahun, Allah akamalizia kwa swali, mtakoma hamkomi? Yani ndio ishapigwa marufuku hapo. Fahal antum muntahun, mtakoma? Wenye imani kweli wakasema intahaina ya rabbana, tumekoma, hatutatumia tena kuanzia sasa, ewe Mola wetu. Hapa pamekatazwa neno, huko kwingine kunakatazwa matendo, watu wasifanye.
Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, la taqulu ra'ina, msiseme neno ra'ina, waqulu unzurna, nasemeni unzurna, intadhirna waraqibna, wasma'u, na kuweni wasikivu mkiambiwa. Huyu kiongozi wenu akikuagizeni jambo, kuweni watiifu, mtiini. Wama arsalna min rasulin illa liyutaa biidhnillah. Allah anasema sijatumapo mtume yoyote ila nikimtuma huwa nataka atiiwe na watu kwa idhni ya Allah. Ukimwasi mtume ndo umemwasi aliyemtuma huyo mtume, umemwasi Allah mwenyewe. Wasma'u, kuweni wasikivu, watiifu, yani atiu awamir Allahi, kuweni watiifu kwenye maagizo ya Allah. Wala takunu kalyahudi, wala nyinyi waumini msiwe kama hawa Mayahudi, haithu qalu sami'na wa asaina. Wayahudi waliambiwa maneno na mtume wao, yameandikwa kwenye kitabu chao, wakasema sio kwamba hatusikii hivyo unavyosema Musa, sami'na, tunasikia, wa asaina, lakini hatutaki haya, sisi hatuwafikiani nayo. Kwa hiyo inabaki kwenye kitabu, yanabakia kuwa mtume kasema, madam hawakupenda hawasikilizi kitu. Waumini wakaambiwa nyinyi msiwe kama wale, kuweni wasikivu. Walilkafirina adhabun alim, na ipo kwa wanaokufuru, wanaokataa, adhabu yenye maumivu makubwa. Ai, makafiri waliokusudiwa, walilyahudi alladhina nalu min rasulillahi sua wasabuhu, Wayahudi ambao wamemfanyia mabaya mtume wa Mungu na wakamtukana matusi, watapata adhabu kali watakaporudi kwa Allah. Adhabun alim wajia, watapata adhabu yenye machungu na maumivu makubwa. Ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi, hawapendi waliokufuru katika watu wa kitabu, wala almushrikina, wala washirikina, an yunazzala alaikum min khairi min rabbikum, hawapendi kuona mnashushiwa nyinyi kheri yoyote kutoka kwa Mola wenu. Kwenye Uislamu kuna ya kheri mengi tu, inatukuka jamii ya Waislamu wakinufaika na kheri hizo. Hawa jamaa Mayahudi hawataki mfikie huko, munufaike na mazuri ya dini yenu. Watabloki kila kitu, ikiwezekana hata kuswali jamaa patatengenezwa mazingira msiswali jamaa, kila mtu aswali mwenyewe peke yake, ili manufaa yanayopatikana kwenye jamaa yakosekane. Kheri yoyote hawapendi nyinyi mpate. Ma yuhibbu alkafiruna min alyahudi wan nasara, hawapendi makafiri walioikataa dini ya haki na wakamkataa mtume wa haki katika Mayahudi na Manasara, wala almushrikuna, wala washirikina wenye kuabudu masanamu, wote hawa hawapendi an yunazzala alaikum shay'un min alkhairi, hawapendi kuona nyinyi mmeshushiwa sehemu yoyote ya kheri, kitu chochote hata kidogo cha kheri hawapendi kuona nyinyi mnapata. Bughdan fikum wa hasadan lakum, kwa sababu ya kukuchukieni tu na kwa husda tu walionayo. Hasadi ni kwamba mtu anamuona mtu kaneemeka akatamani ile neema imuondoke, hata kama haikuja kwake yeye, lakini huyu alionayo imuondoke. Wewe unaweza kuhangaika ukafika pori ukalima mazao yakakubali, akapita mtu akaona majani ya mgomba yalivyostawi, migomba kijani kibichi, hata kama haijazaa ndizi, anasema shamba ya nani? Ya Juma Haji. Siku ya pili ukaja kukagua ishanyauka yote migomba. Hasadi mtu kafanya. Umehangaika, umechimba mashimo, umetia mbolea, unamwagilia maji, migomba mizuri, anapita mtu tu na kijicho chake akakuvurugia kila kitu, wala humuoni na utabaki humjui. Kafanya vitu vyake. Ndio yale tuliyozungumza kwenye masala ya uchawi na mengineyo. Sasa hawa watu wana hasadi kwenu, hawapendi kuona muna neema yoyote. Mbakie hivyo hivyo, mna shida ya maisha, pesa ngumu, elimu hamna, msomi, halafu wawakejeli kwa kuwacheka.
Shule zinazoongoza kwa kuwa Watiro ni za Zanzibar, lakini mipango inafanywa Wazanzibari wasisome, wasiende elimu za juu, wasifanye hivi. Kwa mfano, hasadan min indi anfusihim, ni kwa sababu ya hasad, hawapendi kuona nyinyi mmepata kheri yoyote kutoka kwa Mola wenu. Wallahu yakhtassu birahmatihi man yasha, na Allah humpa specialization ya jambo atakalo anayemtaka. Yani yakhtassu binubuwati walwahyi, Allah hufanya specialization ya huu utume na unabii. Wao wamechukia utume kupewa Mwarabu. Haya ni maamuzi ya Allah, kaamua ampe Mwarabu, hata kama wao wamechukia, ndo keshapewa. Mmefahamu eh? Kwa hiyo Allah anapofanya uteuzi wa utume humteua anayemtaka yeye, sio anayetakiwa na watu. Yakhtasu binubuwati walwahyi walfadli walihsani, Allah humpa utume, unabii, fadhila, ihsani, man shaa min ibadihi, anayemtaka yeye Allah katika waja wake. Wallahu dhul fadli alazim, na Allah ni mwenye fadhila kubwa. Kwa hiyo ugomvi wa Wayahudi, kwa nini utume ukaondoshwa kwao wakapewa Waarabu? Wakahakikisha huyu ndiye mtume aliyetabiriwa, lakini kwa sababu katoka kwa watu hawa tunamkataa. Ibilisi alijua Adam ni kiumbe kaumbwa na Allah, na Allah akampangia matukufu. Alipoambiwa ampe heshima asema sitoi kwa huyu, nifanye utakavyonifanya. Kwa hiyo na Wayahudi wamechukua sera hiyo, hawakuridhika na maamuzi ya Allah. Wallahu wasi'ul fadli wal ihsani, Allah ni mwenye fadhila pana na ihsani kwa viumbe wake. Thumma qala ta'ala, alafu akasema Allah raddan ala alyahudi, kwa kuwajibu Mayahudi, hina ta'anu fil Qur'ani, pale Mayahudi walipoitusi Qur'ani, bisababi naskhi, kwa sababu ya naskhi. Kule walisema wamepata sababu ya kumtukana Muhammad kwa sababu Waarabu wenyewe wanamtukana, lakini neno wanalolitumia wao Waarabu wana maana sio ya matusi. Wao kwenye lugha yao ndo wanalitumia kwa maana ya matusi. Masdar ya neno walilolitumia Waarabu raina, tumesema arriaya, uchunga. Masdar ya neno hili wanavyolitumia Wayahudi lina maana ya arruuna, ambao ni uenda wazimu. Sasa wanapomjia ya Muhammad raina, wanakusudia ya Muhammad chizi wetu, chizi wetu, kichaa. Lugha za watu wa mjini siwezi, mtu anamwita mwenza kichaa wangu, inakuwaje mwanangu, mara mwanangu, mara kichaa wangu, mchizi wangu. Ndio hivyo. Hili lilipodhibitiwa kusema msilitumie neno, na kwa sababu lazima wanataka wamdhalilishe mtume na wayumbishe Waislamu, wakatafuta sababu nyingine. Sababu nyingine ndio imekuja katika aya hii. Sababu gani itawafanya wawakoroge Waislamu? Wakawaambia Waislamu, mtizameni mtume wenu anavyobabaika. Leo kasema hili, kesho anasema vingine. Leo kaamrisha amri, kesho anaibatilisha, analeta agizo jingine. Hii ni ishara ya kwamba maneno anatoa kichwani mwake. Mungu hababaiki kama hivi. Allah akasema, ma nansakh min ayatin au nunsiha. Na hii wanapewa Waislamu waumini, ni maneno wanaamini yanatoka kwa Allah, ambaye wanachosema Wayahudi si sahihi, msiwasikilize. Haya maneno hayatokani na akili ya Muhammad. Muhammad anatumwa, anashushiwa. Kwa hiyo huyo mshushaji ndo anasema hivi, ma nansakh min ayatin, aya yoyote tunayoifanyia naskhi, tunayoifuta, Haifutwi kwa raba, yanafutwa matumizi yake. Nilitoa mfano katika aya za pombe zilivyoshushwa taratibu. Wanakuuliza kuhusu pombe na kamari, waambie mna madhara makubwa na manufaa kwa watu. Ikabakia kama ilivyo. Wengine wakasema haijakatazwa, haijakatazwa, wakapiga murji kama kawaida. Aya nyingine ikaja baada ya muda, enyi waumini msikaribie sala wakati mkiwa mmelewa, mpaka muwe mnafahamu mnachosema kwenye swala zenu. Hapa watu wengine wakapungua, wakaacha pombe. Anasema sina time mimi ya kunywa, alafu ukifika wakati wa swala nikaswali niwe sober minded, pombe imetoka. Wengine wanasema haijakatazwa, haijakatazwa, anasubiri ushahidi kamili. Lakini wakati ulipofika ikaja ikakatazwa hasa moja kwa moja. Maana yake sasa atakayekuwa anakunywa anakosa la jinai, na sharia ikaletwa ya mlevi ikakatazwa, kwa sababu sasa hivi inawezekana hapatotokea violence. Gradually walikuwa wanalelewa hawa watu. Kwa hiyo wakaambiwa hawa Wayahudi msiwasikie wanachosema. Ma nansakh min ayatin, tunachokifuta katika aya, au nunsiha, au tunachokusahaulisha, tukikisahaulisha kikawa kimeondoka katika akili za watu. Ma nubadilu min hukmi ayatin, tunachokibadilisha katika hukumu ya aya yoyote. Fanughayiruhu biakhar, huwa tunaibadilisha kwa kuleta hukumu nyingine. Hukumu ya aya hii imetumika kwa muda sasa, haifanyi kazi, tunaleta hukumu nyingine kwenye jambo hili hili moja. Tunapofuta hukumu fulani, basi huwa tunaleta hukumu nyingine. Hiyo nyingine ndio inakuwa bora zaidi kuliko ile ya kwanza. Ma nubadilu min hukmi ayatin fanughayiruhu biakhar, tunachokibadilisha katika hukumu ya aya na tukaleta chengine, au nunsiha, au tunachokisahaulisha, ya Muhammadun, ewe Muhammad, kikawa kimetoka akilini mwako, na kikitoka akilini mwako kitatoka na akilini mwa watu wako. Tunapofanya hivi, namhuha min qalbika, tunakifuta kabisa moyoni mwako, hukikumbuki tena. Tukifanya hivyo, naati bi khairin minha au mithliha, tunakuletea aya nyingine iliyokuwa bora kuliko iliyotoka, au itakuwa kama ile, lakini hii ndo muwafaka zaidi ya pili. Naati bi khairin lakum minha, tunakuleteeni aya iliyokuwa bora zaidi kuliko ile tuliyoiondoa. Ayuhal mu'minun, enyi waumini, eleweni hivyo. Tunakuleteeni aya iliyo bora zaidi na muwafaka kwa mazingira ya wakati huo, bima huwa anfa'u lakum, kwamba hii ya pili ndio itakayokuwa na manufaa zaidi kwenu kuliko ile ya kwanza. Fil ajil awil ajil, itakuwa hii ya pili ina manufaa kwenye dunia yenu na kwenye akhira yenu vile vile. Imma narfa'u au imma biraf'i almashaqqati ankum, itakuwa ni bora hii ya pili, imma kwa kukuondolesheeni uzito au mashaka, au biziyadati al-ajri, au hiyo ya pili itakuwa ni yenye value zaidi, tunakuongezeeni ujira mtakapo iapply mkaitia kwenye maisha yenu. Pengine ya kwanza ilikuwa ujira wake mdogo, ya pili inakuwa imeboreshwa zaidi, itakuwa na ziyadatul ajri wa thawabi lakum, ina ziada ya ujira na thawabu kwenu. Kwa hiyo hicho cha pili ndo kinakuwa bora, kimeboreshwa kuliko cha kwanza. Alam ta'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadir, kwani hujui ewe mu'min kwamba Allah anaweza kila kitu na hichi anafanya, si ubabaifu, ni vitu vya kitaalamu vinaendana na mazingira. Wewe unatumia pasi yako nyumbani inayo thermostat, si unaiona ukiiweka mahala fulani kwa aina ya nguo unaopiga, taa inazimika inawaka. Yaani umeme ukizidi hapa inajizima yenyewe, isije ikakuchomea nguo yako. Kwa hiyo na hukumu ndio hivyo hivyo, kwa mazingira haya hii inatosha. Lakini sasa hivi hawa wamekuwa matured, Wako vizuri zaidi, tuwape bora zaidi, ndio inaletwa nyingine bora zaidi. Alam ta'lam, kwani hujui anna Allah ala kulli shay'in qadir, kwamba Allah anajua kila kitu. Alam ta'lam ayuha almukhatabu, kwani hujui wewe unaosemeshwa kwa maneno haya, ndio wewe yani unaosoma Qur'ani, kwani hujui anna Allah alimun hakimun qadirun, kwamba Allah ni mwenye ilmu, ana hikma na ana uwezo, anaweza kufanya kila anachotaka kufanya. La yasduru minhu illa kullu khairin wa ihsani, kwa Allah hakutoki kitu kibaya isipokuwa kila kinachotoka kwa Allah ni kitu bora na ni kizuri. Lilibadi, kwa ajili ya waja wake. Alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ardi, kwani wewe unaosoma maneno haya hujajua bado kwamba Allah ndiye mfalme mwenye kumiliki mbinguni na ardhini? Alam ta'lam anna Allah huwa almaliku, hujajua bado kwamba Allah ndiye mwenye kumiliki. Almutasarrifu, anayefanya tasarufi, yani anayeactivate mambo katika ufalme wake. Fi shuuni alkhalqi, katika mambo yanayohusu maisha ya viumbe. Yahkumu bima shaa wa yaamuru bima shaa, Allah huhukumu analotaka na huamrisha analotaka. Akitaka jambo iwe hivi, anafanya anavyotaka yeye, ndo mfalme na hakuna wa kuingilia kati maamuzi yake. Wama lakum min duni llahi min waliyin wala nasir, na nyinyi kama viumbe mtakapoacha uongofu wa Allah hamtompata walii mwingine akatawalia mambo yenu zaidi ya Allah, na mkimkosea Allah hamtompata yoyote wa kuwanusuru na adhabu zake atakapoamua kuwaadhibu. Yeye ndo mfalme wa mbinguni na ardhini. Mtakapofanya jinai zenu, akihukumu kuwaadhibu, hatotokea yoyote wa kuwanusuru na adhabu zake. Malakum waliyun, hamna nyinyi walii. Yara shuunakum, atakayechunga mambo yenu. Hamna walii msimamizi atakayechunga mambo yenu. Au nasirun, au hamtompata atakayewanusuru, yansurukum, atakayekunusuruni na adhabu. Ghairullahi taala, asiyekuwa Allah mtukufu. Kwa hiyo salama yenu iko kwa Allah, mafanikio yenu kwa Allah, shari yenu mkiitafuta itatoka kwa Allah, hakuna mwingine mwenye nguvu kama yeye. Fahuwa ni'ma nasir wal muin, Allah ndiye mbora wa kunusuru viumbe wake na ndiye mbora wa kutoa msaada. Kama mnataka msaada, fallahu almusta'an, msaada unatoka kwa Allah tu, kama tulivyoambiwa tuseme iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in. Kwa leo inshallah tuishie hapo, tutakuja kuendelea na aya ifuatayo katika darsa inayokuja biidhnillahi ta'ala. Kuna swali? Naam.
Sheikh Msele, na baadhi ya mashehe wamekuwa wakiyumbisha katika baadhi ya
Sema maswali yako unapambanisha.
sikuona nasema kwamba hizo sala zako, hizo Qurani zenu mnazosoma na imani zenu mbalimbali sio zitakawapeleka peponi.
Eh? Mhm. Naam.
Wako wataingia peponi kwa rehema za Mwenyezi Mungu, lakini watu wengine wanatumia njia hiyo hiyo.
Mhm.
Hakuna mtu kaua 99 bwana na yende peponi.
Mhm.
Kuna mtu alitoka nyumbani kwenda kusilimu, akaingia kwenye jihadi, akafariki, akaingia peponi, na aliyemtia mja peponi ni Mungu mwenyewe.
Mhm. Mhm.
Kwa maana na mashehe wengine wanasema mwachie mwenyewe, usimuingilie, hiyo si kazi yako wewe.
Mhm. Mhm.
Vipi baadhi ya mashehe na kwa sababu wengine walikuwa wanawapa na nguvu na watu wengine wanasema hivyo, Atakwambia bora mimi kuliko wewe, wewe utoe pepo, wewe sio umehukumu, aliyehukumu Mungu. Mungu ndo anamtia mtu peponi anayemtaka. Vipi hapa?
Ni sahihi yote hayo yaliyosemwa, lakini binadamu ana kipaji na mara nyingi kipaji chake hukitumia vibaya. Binadamu anaweza akaongea maneno ya haki lakini kakusudia batili, kama haya tuliyosoma hapa ya Wayahudi na Waislamu. Binadamu yoyote yule anaweza akaongea maneno ya haki, anaweza akanukuu aya, anaweza akanukuu hadithi, lakini ana apply hiyo aya na hiyo hadithi kwenye malengo ya batili anayoyataka. Sasa usiwachukue watu wengi ukawahukumu hukumu moja kwa sababu ya kigezo cha mmoja katika wale wengi, kwa sababu kuna mdonge mmoja akakufanyia ushenzi, usije ukakaa usema wadonge washenzi sana bwana, si watu hata kidogo. Wako wengine waungwana, wastaarabu. Umenifahamu eh? Kwa hiyo hayo mambo yapo, na hivyo hizo hoja walizotoa zote ni sahihi, ni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini binadamu ana uwezo wa kuitumia haki pahala kwa kukusudia batili yake. Kuna wengine wanatumia aya kwa kutongozea kabisa. Shawasikia mashehe huko nyuma wanasema mtu anakaa na binti kamtongoza wewe hajampata, saa huyu dini ndo inamzuia. Basi anamjia na aya anamwambia lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamwezi kuupata wema mpaka mtoe mnavyovipenda. Sasa kama hamna kitu kwenye maarifa ya hiyo aya, ataona imenyoka, anaregea kidogo. Umenifahamu? Basi binadamu wana vipaji na wanavitumia vibaya vipaji vyao. Wallahu a'lam. Na
Ile tunauliza swali nje ya mada kidogo. Hivi mtu anaweza akajisomesha mwenyewe Qur'ani, akajisomesha mwenyewe,
hawezi, hakuna mtu mwenye uwezo huu.
anaruhusiwa?
Na umeuliza swali tata kidogo. Unajua kuna tungo tata. Shekhe anauliza kuna mtu anaweza kujisomesha Qur'ani mwenyewe? Naambia haiwezekani. Lakini bado anaambia je, si anaweza kufanya hivyo? Indirectly anaweza mtu kujisomesha mwenyewe. Kivipi? Kwa mfano, kachukuliwa mtu kasilimu sasa, kashasoma, anao uwezo mzuri wa kuhifadhi lugha za watu, akasoma tu lugha ya Kiarabu vizuri, na lugha ya Kiarabu ndo lugha ya Qur'ani, ndo lugha ya vitabu vyote vya wanawachuoni walioandika Kiarabu. Kwa hiyo maadamu ana uwezo mzuri wa lugha, anaweza akapitia kitabu chochote akaelewa. Watu wanasomeshana lugha wala sio Waislamu. Namkuta Marekani anakaa pale Saudia miaka miwili mitatu mpaka sita, anajifundisha Kiarabu tu. Tena pengine anaweza akawa Paul au John, ana master lugha vizuri sana ya Kiarabu. Sasa huyu kuja kusoma tu Qur'an, tafsiri yake, hadithi, kwake ni jambo jepesi, lugha anaielewa. Sasa utasema kajisomesha mwenyewe Qur'an. Ana uwezo wa kukaa na kitabu chake au Qur'an yake, tafsiri akapitia. Sasa huyu huwezi kusema kajisomesha mwenyewe Qur'an. Ziko nyenzo alisomeshwa kwanza zikamwezesha kusoma na kitu kingine. Unanifahamu au unanikodolea macho tu?
Mimi nakusudia mimi,
Vipi? Aha.
yaani mimi nakusudia kwamba sio ni masuala ya tafsiri, kwamba mtu lazima awe ana vitu vingi. Mtu mtu kuja kusomesha mwenyewe matini mpaka awe na zile hukumu zile labda za kinyume chochote hukumu za Qur'ani.
Si kazi rahisi mpaka awe na nyenzo. Sasa tuseme mtu kazaliwa kakuwa katika Kiswahili mpaka ashakuwa mtu mzima, ataanza vipi kujifundisha mwenyewe alifu be te, hii alfabeti ya Kiarabu mwenyewe ataanza vipi kama hakupata msaada wa mwingine mwenye kujua? Lazima awe na msaada wa mtu ndo amuelekeze.
Kama akili yake iko vizuri, anaweza kukopa kwa haraka sana. Ndani ya miezi 6 tu mtu anaweza akasoma. Wanakuja wazungu huku kutoka Ujerumani, kutoka Spain, hawajasema Kiswahili hata siku moja. Si wanaingia hapo taasisi? Au siku hizi kuna watalii wanakuja kukaa na jamii kwenye nyumba za watu wa kawaida. Ukipika ugali wa muhogo anajidai anakula, chukuchuku anakula. Wale wanakuja kujifunza lugha ya ndani kabisa. Ndani ya miezi 6 tu anaongea Kiswahili. Lakini kafundishwa huyu. Sasa akijua Kiswahili na mambo mengine ya Kiswahili atakuwa anayajua kwa uwezo wake wa kujua Kiswahili. Umenifahamu vizuri? Basi ndio hivyo. Hakuna mtu ambaye mwenyewe mwenyewe anaweza kujifunza kila kitu. Kuna nyenzo atapewa zitamuwezesha kupata na vitu vingine. Do you get my point? Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.